Karibu tena kipindi kingine ambayo ni sura ya 81 ambayo kwa jina inaitwa Al-Takwir, na katika mtiririko ni sura ya 7, na pia ni kipindi basi ya 7 katika masomo yetu hayo au maelezo yetu hayo. Sura hii inaelezea juu ya siku ya hukumu. Kwa hiyo tukiangalia structure yake au mpangilio, mstari wa kwanza hadi 18 inaelezea juu ya siku ya hukumu. Mstari wa 19 hadi 21 inaelezea juu ya yule mjumbe anayekuja na ule ujumbe kwa Muhammed ambaye nafikiri anaeleweka kama Jibreel au Gabrieli kwa Kiswahili. Na mstari wa 22 hadi 25 inaongelea tena kwa juu ya kwamba Muhammed hakupagawa na kwamba anaelezea yale moja kwa moja anayopewa na huyu mjumbe ambaye anatumwa kutoka Allah. Na mstari wa 26 hadi 29 ni kama vile swali, je, sisi tunahusika vipi wakati tunasikia hayo maneno? Ni maelezo ambayo inaelezea juu ya siku ya hukumu kama siku ambayo itawatetemesha kila kitu kilicho na uhai. Watu watasahau mambo ya kawaida, watachanganyikiwa. Kwa hiyo ni kama vile inaelezea juu ya ngamia, jinsi ambayo mnajali na katika utamaduni na katika maisha ya wakati ule, ngamia alikuwa ni mnyama wa muhimu sana, na wakati ngamia alikuwa mjamzito walikuwa wanamjali sana, wanamwangalia sana, lakini hata yeye atasahulika siku hiyo kwa sababu ya tetemeko na wasiwasi ambaye utakuwepo. Kwa hiyo tuseme yale mambo ambayo tunayajali kikawaida hatutayajali kwa sababu tutakuwa tunaogopa na tutakuwa tumechanganyikiwa kwa kifupi. Ninaposoma hayo mambo, sio mambo yanayonishtua, ni mambo nafikiri ya kawaida. Siku ya hukumu nafikiri itakuwa ni siku ambayo itatubabaisha na itawababaisha watu wengi sana. Ni wale tu ambayo wanaamini kwamba wako sawa katika uhusiano wao na Mungu ambayo wataweza kutulia. Maandiko haya yangeweza kuwa kutoka andiko yoyote ya kiimani. Kwa hiyo haita nani, hata Biblia inaelezea maelezo yanayofanana na maelezo hayo. Yale maelezo juu ya Muhammed na kwamba hakupagawa inaonekana ni kitu ambayo kinarudiwa na inarudiwa na inarudiwa. Inawezekana ni kitu ambaye alikuwa na wasiwasi nayo, au kwamba watu walikuwa wanamsema kwamba ni mtu ambaye amepagawa au ameehuka. Bila shaka kutakuwepo sababu ya kuiangalia hiyo zaidi wakati tunaanza kuangalia topic zaidi ndani ya Korani. Kwa hiyo inatoa maelezo, lakini sio kwamba ninajifunza mengi sana, isipokuwa au tuseme hivi, yale ambayo ninayasoma ni kitu ambaye ni kama vile nimeshayasoma katika Biblia. Kwa hiyo si kitu ambaye inanishitua sana. Katika sura hii kuna mambo mengi. Kuna watu wasomi wa Kiislamu wamejaribu kuanza kutoa ushahidi wa kwamba maneno hapa katika sura hii yanathibitishia mambo ya science ambayo yalitokea baadaye katika historia, vitu ambavyo havikuwepo wakati huo. Na tutakwenda kuangalia kidogo baadhi ya mistari ambayo yanaongea juu ya hayo, halafu tutajaribu kuangalia. Mstari wa 3 wanasema kwamba inahusika na kugundua mambo ya dynamite, yani mabombo, mambo ya sijui unaita ni baruti, ambayo unaweza ukalipua milima yakaondoka. Lakini inasema hivi, nikisoma sura ya mstari wa 3 inasema na milima ikaondolewa. Hiyo hata kwenye Biblia unaikuta ni kama vitu ambayo inaonyesha kwamba Mambo ya ishara mbalimbali, mambo mengi itakuwepo, fujo tupu tuseme. Kwa hiyo sioni kwamba inahusika na mambo ya dynamite, mambo ya baruti. Hiyo kwa kweli ni anyway. Mstari wa 5 unasema hivi, na wanyama wa mwituni wakakusanywa. Hiyo inasema kwamba hapo alitabiri juu ya zoo. Unajua zoo ni maonyesho pale ambapo wanakusanya wanyama kama vile maonyesho ambayo wanakaa katika rua fulani na unaweza ukaenda kuangalia. Lakini sura yote inaelezea juu ya siku ya hukumu itakavyokuwa siku hiyo. Haielezei juu ya historia, mambo yatakayokuja yatakuwepo siku ya hukumu. Na mistari yote yamo ndani ya mstari wa kwanza hadi 18 ambaye inaongea juu ya siku ya hukumu. Kwa hiyo sioni kwamba inaleta maana sana. Mstari wa 7 inasema hivi, na nafsi zikaunganishwa. Hapo sasa inasema kwamba hiyo inahusika na mambo ya simu na mambo ya kusafiri kwa kasi. Nafsi zikaunganishwa. Kwangu haileti hata kidogo. Sura ya 8 na 9 inasema kwamba inahusika na mambo ya ujinsia, hasa kwa upande wa wanawake na usawa wa wanawake na wanaume. Ngoja nikusomee, alafu wewe mwenyewe utafikiria. Na msichana aliyezikwa hai atapoulizwa, kwa kosa gani uliuliwa? Ngoja nikueleze hivi. Wakati huo wasichana saa nyingine wazazi hawakutaka kupata msichana, walitaka zaidi kupata mvulana. Kwa hiyo wakati mwingine walichukua hao wasichana wakaenda wakawazika hai. Ilikuwa ni katika dini zao za kipagani mtindo huo. Sijui kama hii inahusika na mambo ya usawa ya wanawake na wanaume, na hasa tukizingatia kwamba Muhammad alisema kwamba wanawake wana akili nusu ya wanaume. Hapo kwa kweli sioni kwamba hiyo ipo. Kwa hiyo hamna. Na mstari wa 10 ni mwisho. Hiyo inasema hivi katika Korani ya Kiswahili inasema hivi, na madaftari yatakapoenezwa. Nikiangalia tafsiri zingine inaongea juu ya madaftari yatakapofunguliwa, na tukiangalia madaftari yatakapofunguliwa, hiyo inaendana na jinsi Biblia pia inayoelezea, kwa sababu inasema kuna kitabu kitafunguliwa na pale utaweza kujua kila detail ya maisha yako na utahukumiwa kutokana na maisha yako yalivyokuwa. Hapo wanasema kwamba hii inahusika na utabiri juu ya uchapaji ya vitabu na nini, lakini hiyo tena, kumbuka sura yote hii inahusika na mambo ya siku ya mwisho, hukumu ya mwisho. Kwa hiyo ni kama vile mtu anatafuta kitu kama unabii fulani au kitu fulani ambayo kwa nguvu zote, lakini ni kama vile hizo hoja zote zinaanguka chini, hazina maana yoyote. Kwa hiyo anyway, hiyo nafikiri ni watu wanajaribu kufanya. Sisemi kwamba hiyo ni mainstream, yani ni wengi wanavyofanya, isipokuwa kuna watu ambao wanajaribu kufanya hivyo. Na kama nilivyosema katika kipindi kingine, hiyo inafanyika katika dini nyingi sana. Watu wanajaribu kuleta madai ambayo hayapo hata ndani ya maandiko yao, kwa sababu wanataka, sijui wanataka kumsaidia Mungu wao, sijui, lakini ni kama haisaidii kitu, inaleta mashaka tu. Hiyo ilikuwa ni sura ya 7 au sura ya 81 ambayo katika mtiririko wa mafunuo ni sura ya 7 au sura Al-Takwir. Kwa hiyo kama umenifuata mpaka hapo nashukuru. Mpaka tutakapoonana tena, Mungu akubariki na ninakutakia kila la heri.